Wakazi wa maeneo ya Fumagila, Nyamazobe, Mkolani na Kanenwa jijini Mwanza wameipongeza serikali kwa kuwapatia fidia baada ya kupisha mradi mkubwa wa ujenzi wa matenki ya kusambaza maji safi, mradi unaogharimu takribani bilioni 46. Wakizungumza Agosti 14 wakati wa hafla ya makabidhiano ya hundi ya fidia, wakazi hao wamesema kuwa wanaishukuru serikali kwa kutambua haki yao na kutoa fidia stahiki. Wameeleza kuwa wanapanga kutumia fedha hizo kununua ardhi na kujenga makazi mapya kwa ajili ya familia zao. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi amewapongeza wananchi kwa moyo wao wa uzalendo na ushirikiano waliouonyesha katika kupisha mradi huu muhimu wa kitaifa. Aidha, amesisitiza kuwa fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya kuboresha maisha ya wanufaika na kwamba zinapaswa kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mradi wa ujenzi wa matenki hayo ni sehemu ya mkakati wa serikali kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa jiji la Mwanza na unatarajiwa kunufaisha maelfu ya wakazi mara baada ya kukamilika. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Kwa kweli hali sasa tumesubiria muda wa kutosha, lakini hatimaye tumefika mwisho. Leo ndo wanatupa cheki sasa, ila tumesubiria kwa kweli mpaka tukachoka. Kwa kweli tumejipanga kubadilisha, wanapotupa fedha lazima tukanunue maeneo mengine ili tuendeleze kujenga. Tunatakiwa tukatafute viwanja sehemu nyingine tujenge, maana hizi ni kwa ajili ya watoto wetu ili mbeleni wasije wakatabika. Kwa kweli changamoto tulizozipata tu ni hapo nyuma, lakini kwa sasa hamna changamoto yote iliyopo.
Na huko Mwarukila nimefika baada ya kuwa kidogo ambapo nilikuwa nimeshapata kiwanja changu cha kuweza kujenga niweze kuishi kwa familia yangu, ilishindikana kwa ajili ya kusimamishwa kwa ajili ya huu mradi wa maji. Kwa hiyo ikabidi niingie Mwarukila, ndio ninakoishi mpaka sasa. Ila nachoshukuru kwa kweli kwa mama yetu Mama Samia kwa ametufikiria jambo letu baada ya kuchukua muda mrefu, lakini bado limefika hitimisho. Leo ndo tunakuja kuchukua, kila mmoja anachukua kilicho cha kwake.
Hivi karibuni mliona tulizindua mradi wa bilioni 70 na sasa hivi tuna mradi wa ujenzi wa matenki ya maji zaidi ya bilioni 46, na sasa hivi tunavyoongea serikali imetuletea fedha, Mama Samia akatafuta wadau na vyanzo vyetu vya serikali, tunalipa fidia ili sasa nyinyi wananchi wa yale maeneo ya Nyamazobe, wa kule Fumagila, maeneo ya Buhongwa na maeneo mengine yote mpaka kule Magu muweze kupisha na kuacha sasa maeneo yale tuweze kujenga matenki ya maji ili mradi wetu wa chanzo cha maji Butimba utakaposukuma maji kupeleka kwenye tenki letu kubwa la Sawa, sasa yale maji yapokelewe kwenye yale matenki mengine na aweze kusambazwa kwa wananchi. Kwa hiyo tuchukue nafasi wote kuungana kumshukuru kwa kuleta fedha hizi, lakini kipekee nichukue nafasi hii pia kuwashukuruni wananchi kwa moyo wenu wa uzalendo, kuamua kwa hiari yenu wenyewe kupisha lile eneo kwa maendeleo ya nyinyi, lakini na kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Naomba niwaombe sana, hata juzi hapa tumelipa fedha za SGR, hata juzi tumelipa miradi, hata chanzo cha mwanzo cha Butimba hapa palikuwa na wenyewe na miradi mingine inayoendelea. Na mimi miradi yote kabla haijalipwa lazima waniletee kuthibitisha kama kweli ndio wenyewe. Baadhi ya wengine wanapokea vizuri na wanakuwa na malengo mazuri, lakini akishashika hundi yake tu, wakati mwingine hata familia uishirikishe. Na wakati mwingine umeshika hundi vizuri hata nyumbani ufiki. Si wanawake si wanaume. Ni chanzo pia cha migogoro ndani ya familia. Ni hapa kila siku napokea malalamiko Jumanne na Alhamisi. Nakuta mlikuwa mnaelewana vizuri, baada ya hundi tu kutia mfukoni, baba sasa hundi ni ya kwako, hata mke wako umshirikishe. Sijaelewa kwa utaratibu wa hundi ya safari hii mmefanyaje? Maana kule kwenye SGR tulifanya ushirikiano. Ilikuwa ni mama na baba akaunti ya pamoja. Huku mmefanyaje? Mmewapa hivi hivi? Kwa hiyo ni uaminifu wao. Hii sikuijua, ningejua ni tungefanya hivyo hivyo kama tulifanya SGR. Kwa baba, mama ukipata hundi kama ni kiwanja chako basi na mme ajue. Na mme ukipata hundi mama na mshirikiane pamoja kuzipangia matumizi. Vinginevyo hapo macho mia mia ndio taanza kuleta nyumba ndogo, macho mia mia ndio matumizi yasiyokuwa yana tija, macho mia mia ndio sasa unakuwa matawi ya juu, macho mia mia yenyewe ngapi? Ardhi inarudi. Na waomba sana nendeni mkawekeze kwenye kitu ambacho umepanga wewe na familia yako kwa kizazi chako cha sasa na kizazi kijacho.